Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. How many times have I told you on this platform that there is nothing like enmity within the political space? How many times have I told you on this platform that politics is all about interest? So long as the interest of this politician converge, they will work together. Right now, there are some Kenyan citizens that still believe that Gachagua cannot work with William Samoei Ruto ahead of 2027 general election because of how Gachagua have been attacking Ruto and Ruto attacking Gachagua within the political space. That is how politics is being run in this country of Kenya, and that is why I always remind you again on this platform that never fight for any politician in this country of Kenya, because this politician does not value our lives at all. Never fight for any politician. They don't value your life at all. Usiwahi pigania mwanasiasa mwingine. Because as we speak right now, opposition leaders led by Rigathi Gachagua alongside other Kenyan citizens that normally support one-term narrative have been seriously scared after this statement from Rigathi Gachagua. And before I play for you that video, please ensure that you like the video. When you like the video, you automatically show us your support on what I'm doing on this platform. Thank you so much for that support of the like. Can we listen to this statement from Rigathi Gachagua amid his US tour?
I've been informed by my intelligence that William Ruto will be heading to the US as well. And if we meet, we meet. If we don't, it's also okay. And I have no problem with meeting William Ruto. My problem is those.
This is shocking. Now, the deputy party leader of DCP, Cleophas Malala, now says that there is a possibility that President William Ruto calls Rigathi Gachagua and that you should not put politics in your heart. So Kenyans are asking, what are we really fighting for?
Ukiniita mimi mtu wa William Ruto, naweza enda hata kwa William Ruto. Mimi sio mtu wa kutishwa na kufanya nini.
Usifanye uende huko ndani.
Na hao watu wote wanaongea. Ile hata William Ruto saa zingine msipochunga anapiganga Riggy G simu naongea. Saa zingine ukipata Riggy G huyu, saa zingine anapigia Musalia Mudavadi. Tusidanganyane.
So that is what is happening right now. Wewe bado uko hapo ati mimi ni mtu wa Gachagua, mimi ni mtu wa Ruto, mimi ni mtu wa Matiang'i, mara Kalonzo, mara Babu Owino, mara Edwin Sifuna. Hakuna kitu kama hiyo. You will get surprised seeing Edwin Sifuna, Babu Owino inside the broad-based government that will be formed in 2028. In 2028, you are going to witness another bigger broad-based government that will include many opposition leaders. Hata kina Gachagua. Have you ever asked yourself the reason why Gachagua is busy strengthening DCP party, is busy holding different meetings in Wamunyoro since he launched his party, since he formed DCP party? Have you ever asked yourself? Listen to this video.
Na nataka nikuhakikishie hata unapoona Wamunyoro anapoenda US, tuko na information ya kuwa amekuwa akijaribu kuongea na rais, na rais hata akiongea na kampuni moja, sikia, akiongea na one of your sister stations, sitaki kutaja kwa sababu unajua, wakati alifanyiwa interview State House akasema kama kuna anaweza fanya kazi na viongozi wote kwa taifa la Kenya, lakini hawezi fanya kazi na mtu mmoja anaitwa Rigathi, kwa sababu kila usiku na mchana anajaribu kutafuta maongezi. Hata ukiona hii mlima analeta pamoja, anataka maseneta, magavana, wabunge, ma MCA ndio atumie kunegotiate. Na huyu ni mwanasiasa ako na tajriba, atakwambia atumie 2028 tukishashinda mara ya pili ya Rais William, a negotiate kwa bunge, aseme niko na wabunge na magavana na ma MCA na maseneta, nataka hii. That is why anaenda Marekani. Hiyo ni sababu ya tatu.
Shikilia. Hizo ni tu.
Shikilia ni mdeti.
That is what is happening. Lakini kuna wengine bado wanapigana juu ya Rigathi Gachagua. Then to make it worse, you are fighting for someone that is rich. Wewe hauna maisha, unaishi kwa slums, hauna kazi, unatumika kama goon, but you don't see that you are being used politically.
Do you think Riggy G and the president will ever get along?
I cannot rule that out.
Huh?
And I've challenged him. I've challenged him to take the Bible.
To take the what?
The Bible.
And?
You know, he's from the Presbyterian Church.
Yes.
I'm a Catholic. I didn't ask him to come to the Catholic Church. I've asked him yesterday to go to the moderator of the PCEA Church, take the Bible in front of Reverend Dorcas, who I hold in very high regard, and say to the world, one, that he doesn't have a deal currently with William Ruto, and two, that he's not going to have one before 2027.
What?
Yeah.
Come on.
Yeah.
Come on.
In February of 2018, I told you guys that Baba Man would work with Uhuru Kenyatta.
Yes.
Did they?
Yes. March 9th.
When we were vying before, way before we were elected, I told you that Ruto would work with Raila. Did they?
Yes.
So watch this space.
you say, Huh?
Watch this space.
Riggy G and William Ruto
before 10th of August in the year of our Lord 2027.
Good Lord. Okay.
And if it wouldn't happen, what's wrong? Today he was in the church.
Yes.
He could have sworn today. Let me ask you a question. My good friend Riggy G is preparing to go for an overseas trip. Where?
US.
Which month?
September.
The president will be there in September.
What's your point?
I don't know. I don't know what I'm saying.
Like you said, watch this.
Unalipa shilingi 500, unaenda unaharibu mkutano ya Rigathi Gachagua. Unalipa shilingi 500, unaenda unaharibu mkutano ya Linda Mwananchi people. Yet you don't know that these people can still work together.
Ruto and Gachagua are going to meet in America.
Rumors ikishaanza hapa Kenya yetu tunajua rumors inakuanga inakuwa ukweli.
Rigathi Gachagua anaenda kukutana na Ruto kule Marekani ni uvumi, ni propaganda ya watu wa serikali.
Sisi kama upinzani hatuoni kama ni matatizo.
The opposition is weak. There's no strong opposition there.
Na mnatumai kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo, bila shaka siku imekuendea vyema. Kwa jina naitwa Gideon Yere, nikukaribisha kindakindaki ndani ya kipindi cha Vibes Mtaani. Siku ya leo tunaangazia tu masuala yanayofungamana na siasa. Kumbuka kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua baada tu ya kutangaza na kusema kwamba atakuwa kule Marekani, basi fununu hivyo hivyo zinaarifu ya kwamba huenda Rais William Ruto atakutana na Rigathi Gachagua. Je, maoni yako ni gani kulingana na kauli hii wewe kama mwananchi, na hali hii upande wa upinzani itakuwa inamaanisha nini ama inaashiria nini tunapoelekea mwaka wa uchaguzi mwaka wa 2027?
Now, that is now the words of Moses Kuria. I'm telling you now that Ruto and Gachagua are going to meet in America, and you will confirm. Another evidence that I have is called who? Oscar Sudi. When he's in a certain public forum, he said in particular that Mr. Gachagua, we know you are going to America. Just go, but boss is coming after you. So when he calls, please receive the call.
No.
Out of these things going or happening, and then the last one that gives me that confidence that these guys are having something up their sleeves are the latest utterances by Gachagua and his people that Gachagua is now the sixth.
Gachagua anajua saa hii akikutana na Ruto atakuwa ameenda kwa Ruto peke yake, hawezi enda na Wakikuyu. Wakikuyu hawakulangi matapiko yao. Ule presidential candidate ambaye tunataka Kenya saa hii sio president wa vipindi na promises. Hatutaki mtu ambaye anatupatia ahadi. Hizo ahadi ni vitu za uongo. Tunataka mtu ambaye atatekeleza katiba ya Kenya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu iko kwa katiba ya Kenya. Kitu ingine yote, agenda, manifesto, hizo ni conmanship. Na mtu kama Edwin Sifuna amesema atatekeleza katiba ya Kenya. Tunataka rais wa kutekeleza katiba ya Kenya.
Ile kuachieve ni kwamba waone kama wanaweza divert akili za watu wa focus na mambo ya government. Na nia yetu si kuangalia nani ana focus. Our main objective is only to remove Bwana Ruto from the office.
Who is your best president?
Mpaka sasa, mpaka hapo tumefika, naweza kuambia kwamba the current status ya Kenya, young generation ambayo ni almost 75% wana focus na young leader, of which young leader of ule opposition leader ni Bwana Edwin Sifuna ambaye Wanasema Wakenya Sifuna, ambaye ni hao wenyewe wamepropose mpaka wamechange ile jina ambayo alipewa na mamake Watenya, sasa wanamuita Wakenya.
The truth is, in my own analysis, I'm talking as a Kenyan, my own analysis is that Gachagua is being called the sixth because there's something cooking. Gachagua is coming back, and this case in the courts, I suspect it might be dropped. And Gachagua is going to be free to contest. In a scenario whereby Gachagua comes from America with that strength and declares himself a presidential candidate, he shall have scuttled opposition. Okay? The deal is opposition to be scuttled so that Ruto can sail easily.
Mimi, according to me, United Opposition lazima wakae pamoja na wa front one person na Wakenya. They can manage because ni Wakenya watawasukuma wakwe pamoja. Sisi ndio tuko na kura, si wao wako na kura, na sisi ndio tumewaweka wote hapo, kwa sababu Rigathi Gachagua without us, si Rigathi Gachagua hana nguvu ya kupeleka Wakenya pale popote. Sisi tu ndio tunawaambia you must be one thing na front one person and we vote for that person.
So, hata hii ya kumeet America already ni ukweli, na kitu ambayo inataka Wakenya wajue, whether Rigathi ameet na Ruto na wa change some cash or what or deal, mwananchi wa kawaida ameamua, na I don't think that the mountain watasikiza kitu Rigathi atatoka nayo Amerika ya kwamba nao naona to support tu William Ruto amalize miaka yake 10 au aende pale awekwe kama a withdraw all those cases awanie nini urais. Kitu ya kwanza, Wakikuyu hawataki Rigathi Gachagua asimame kama rais.
I want to rule out any possibility of Gachagua working with Ruto. Gachagua has been very consistent that he has stood for the cause and the nation has resolved that Ruto will reign for one term. Don't think whether Gachagua can agree to betray the cause.
Majority, almost three quarter Kenyans hawaamini Gachagua, maana hana msimamo. Movement yake vile anaongea na vile anaongea mbele na anarudi nyuma, anaongea mbele anarudi nyuma. Huwezi amini mtu kama Gachagua. Just like Ekola, mtu anapiga kelele. Yako na hasira, ile hasira yake vile alitupwa kwa deputy president. Hii hasira bado anapanda tu. Yeye haongei development ya Kenya. Yeye anaongea juu hasira ametupwa nje, ako nje na anakula baridi. Watu nakula nyama, yeye anakula mboga. Sasa hasira ndio anaongea nayo juu ya Kenya. Ni mtu kama huyo is very risk, it's very dangerous this country.
Ukiangalia vizuri, Sifuna ndio ameenda na ile ODM yenye ilikuwa inasimamia ideals za baba. Kwa hivyo kukua kwa Sifuna ama ushawishi wa Sifuna ama umaarufu wa Sifuna ni pigo kwa William Samoei Ruto. Kwa nini? Sifuna anapata uungwaji mkono mkubwa katika zile ambazo ni ngome za broad based, na hizo ndizo ngome ambazo our President William Samoei Ruto.
Yes, Kenyans have been scared without a leaked audio of Gachagua speaking ahead of US tour that have kicked off today, because leo ndiye amefika huko United States na anaenda kukaa huko for 10 days. And within these 10 days, Ruto is also expected to be there, to be in New York in September. Remember that tuko kwa August na August is ending, I think, this week. Ruto pia atakuwa huko. Ask yourself, what is it that Gachagua cannot, what is that that have made Gachagua to leave the country after finishing consultation in Wamunyoro? Ni nini ambacho Gachagua hawezi fanya hapa yenye anaenda tu kufanya huko nje? Right now here, it is not easier for them to meet because information itatoka. But then it can happen. These people can still meet. No one should lie to you that Gachagua and Ruto cannot speak. No. You will get surprised kuona Ruto akifanya kazi na Gachagua. Gachagua is preparing DCP party within the United Opposition for 2027, for 2028 negotiation. Gachagua want to have more MPs. Gachagua want to have more senators so that come 2027 election ataitwa kwa meza after election. After Ruto ameshinda ama nani atakuwa ameshinda, ataitwa kwa meza. Naambiwe wewe uko na wabunge wangapi? Niko na wabunge kama hivi.
Niko na masenators kama hivi, then si wata negotiate power. Nyinyi mnacheza na Rigathi Gachagua. And remember that DCP party is a new party. Wiper party of Kalonzo is older than DCP. Jubilee party is older than DCP. DAPK party is older than DCP. PLP party of Martha Karua is older than DCP. But right now, DCP have taken over those political party. How many aspirants, how many leaders have ditched other political party and joined Rigathi Gachagua's party? How many? Gachagua is not mad. Gachagua is a smart, smart politician. Gachagua, making Ruto one-term president is not something big to Rigathi Gachagua. Yani, Gachagua just want to be like Raila Amolo Odinga. He just want to enjoy what Baba used to enjoy within the opposition. Hauko kwa serikali lakini unafanya kazi na serikali. After election unarudi kwa serikali. After election unaitiwa handshake, unafanyiwa nini? Gachagua want to be like Raila Amolo Odinga. Gachagua knew the reason why he resigned, the reason why he refused to resign na akakuwa impeached. The reason why alikataa mambo ya kukua bribed ili atoke kwa kiti. So we are just praying. Even we are praying that court itendeke haki kwa Rigathi Gachagua ili kesi yake isikizwe, itupiliwe mbali pale Court of Appeal. Utakuwa surprised 2028. In 2028 we are going to witness another bigger broad-based government that will include different leaders within the opposition. You will be surprised. Si tuko hapa kwa front, kwa DANYZ Media. Leo ni siku gani? Acha nione. Today ni Thursday, August 27th, 2026. Next year 2028, next year 2027, nani? Next year 2027 after election tutakuwa na broad-based government. Maybe elections itakuwa mwezi wa 8. Rais ataapishwa, then baadaye hapo kuna broad-based government yenye itakuwa. Hiyo ni lazima. Maybe the end of the year ama 2028, early 2028. So just prepare yourself. Wewe ambao unapigania na hao watu wenye wanaimba two term 10 bila break. Make sure mnachukua pesa zenyu saizi. Because hii handout ambao mnakula saizi, after 2027 Ruto akirudi hamtaona hizo handout. Be aware of that one also. Kula tu hiyo pesa ya Ruto saizi. But kura ikoisha tu next year hivi, maneno ya handout haitakuwa. Haitakuwa, kwani atakuwa anawalipa ndio nini ifanyike? Ndio msaidie na nini? Ndio muimbe nini sasa? Juu hiyo time atakuwa anatoka kwa serikali. Atakuwa anaacha nini? Atakuwa anatoka kwa government. Atakuwa raia kama sisi. Or else kama atakuwa na mtu wake mwenye atakuwa na support kuchukua party yake. Mwenye atakuwa na support maybe deputy yake, ama kama atakuwa Kindiki ama Oburu ama Wetangula ama Sifuna ama nani. Hata saizi, do you want to tell me that if Ruto called Sifuna and told him that I want you to be my running mate, do you think that Sifuna can refuse? Let us just be honest. Sifuna cannot refuse that docket. Haezi kataa. Juu ni sure bet. Sifuna cannot reject that offer. Tuache kudanganyana wapenzi watazamaji, tuache hiyo upuzi. Haezi kataa. So wewe shinda tu hapo ukipigania Sifuna ama ukipigania nani. Hawa watu watafanya kazi. And that is why I must remind you this one. Kindly listen to what Gachagua is saying. Yesterday, Gachagua dropped a critical intelligence from IEBC on how things are being cooked secretly towards 2027 election. Ama hamkusikia? Si ali drop bombshell jana? Yesterday, Gachagua dropped a bombshell within the IEBC sector. So wewe, sikiza tu hawa wanasiasa. In fact, right now, it is high time for us to be closer to Rigathi Gachagua. Because Kenya anasema by then naye ni ukweli. Hata kama wanaweza fanya kazi na Ruto, but Kenya anasema ni ukweli. That is how Gachagua is campaigning, through exposing things under the government of Ruto. Hakuna kitu ingine. So whoever hates Gachagua for being a tribal leader in this country of Kenya have something wrong on his mind. Kuna kitu ambayo ni mbaya kwa kichwa yake.
So be careful when Gachagua is telling you anything. Be careful whenever you are fighting for any politician, for any aspirant, for any candidate in this country of Kenya within the political space, especially during this political season. Don't just fight for any politician because of 1,000 bob. Don't risk your life because of peanuts. Pesa zingine kidogo yenye hata that cannot even sustain your life. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Remember to subscribe, comment, share, like the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.